Hii kazi ushanipa mimi. Niachie. Sio naenda huko wanakutongoza.
Lili jamaa, mbona naongea hivyo? Isiwe ndio ishaanza kunipenda? Amna bwana, ni utani.
Juhudi, amani, upendo, mwiko kukata tamaa.
Tamaa.
Mwiko kukata tamaa.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na
Usiwaze.
amri kubwa ni upendo. Tupendane.
Kwa kitu unachonaje? Hapa ni baridi. Unajua?
Wewe uko na mtoto wa shule tena, muda huu anatakiwa awepo darasani. Yaani umekaa hapo unavutisha tu masigara yako, unamvutisha mbangi yako tu, umekaa mwelele. Yaani acha niwaambie kitu, yaani light huyu angekuwa ni mdogo wangu. Yaani mngenijua mimi ni nani, ningewapiga makofi, ningewafumua makofi, afu nyie nyote jela, kwa sababu serikali inahitaji watu kama nyie mnaoharibu taifa la kesho. Yaone sasa, yaani mimi naongea yanatokea huku yanapitilizia huku, ndio kuvuta masigara tu. Haya, cha mtu mavi bana, tutafanyeje sasa?
Oye beach boy.
Kwani unatakaje? Hey. Hapo ndipo nilipokuwa napataka. Ah, unasemaje sasa?
Kama ni kuchamba umechamba fresh, umeongea fresh, mimi nimekuelewa mshikaji wangu.
Yaani navuta masigara tu.
Mimi somo lako nimelikubali. Afu nimelelewa fresh. Sikia nikuelekeze beach boy, maisha kweli waone hatuishi hivyo. Masela tunaishi ile fresh kiamani baridi barafu afu mtaa mzima hapa najua kwamba mimi ndo kontawa. Mkono ladi, ngumi ladi. Wewe unatakaje?
Na hapo ndo kuna mtu mmoja aliimbaga, iyo mibangi mnayovuta ni stimu za kulanduka, kama sio fani yenu kwa kweli mtaumbuka. Na ndio hichi nachokiona sasa. Anacheka. Hey.
Kwa maisha ya kweli waone tuishi hivyo. Sema baridi, jipige telo.
Eh?
Jipige telo babu, vipi? Vipi ukielewi?
Sasa mimi najipigeje telo? Eh? Kwanza mimi nitolee na maneno ya kiuni kujipiga telo ndo nini sasa? Ndugu yangu, hilo ni panga. Si tulikuwa tunaongea vizuri tu, tunashauriana ndugu yangu. Hata nilikuwa sina shida. Alafu mimi sina hata ubaya wowote. Mimi nilikuwa natoa tu ushauri.
Hem, cheka tena.
Eh?
Kamsaliti mwenziwe, na mume anaweza kamsaliti mkeo, na mke anaweza kamsaliti mmeo. Watu tukaishi kwa kusalitiana.
Yaani unamuona kwenye
Kikulacho
Dada, please.
kikulacho kinguoni mwako. Tunaishi kwa kusalitiana, tunaishi kwa kuumana.
Nimeamua kujitoa kuyatoa kwenye mapenzi,
Kikulacho
lakini
kikulacho kinguoni mwako. Tunaishi kwa kusalitiana, tunaishi kwa kuumana.
Manyanyasa
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako.
Wow. Kumbe unajua kuimba hivyo.
Unawezaje ingia nyumbani kwa watu bila hata kubisha hodi?
Hapa ni kama nyumbani. Muda wote ule naweza nikaingia.
Karibu. Nikuletee kinywaji gani?
Hapana. Sihitaji kinywaji. Ila leo nimekuja na plani.
Plani?
Ndiyo plani.
Ipi hiyo?
Nahitaji mimi na wewe tukaishi mbali. Sitaki kuendelea kuishi chini ya kivuli cha mtu. Sitaki kuwa esclave wa mtu milele.
Tony, unakisikia unachokiongea kweli?
Ndiyo. Nakisikia.
Najua binadamu tunakosea na nimemvunjia heshima sana madamu, ila sitoruhusu hata shetani aniibie zamu kusahau wema alionifanyia madamu. By the way, plani yako nzuri, ila sijapenda.
Lakini Imara, wewe ndio unanifanya niishi kama ndege nisiyokuwa na kiota. Na nisijue mti gani nitapona. Imara, mimi nakupenda.
Tony, wewe unanipenda mimi? Moyo wangu hujawahi kukupenda hata siku hii moja, na nishakwambia.
Ina maana huyu mwanaume ndo anakutia kiburi kiasi hicho mpaka unanikataa mimi. Sasa kwa taarifa yako, kama usiponikubalia, huyo mwanaume nitamuua. Na hiyo kazi amenipa Madam Mumu.
Nini?
Unasemaje? Nipige telo.
Sasa telo ndo nini ndugu yangu?
Pige telo.
Mimi sijui telo. Mimi sijui hata masuala. Jamani, ndugu yangu. Mimi sina kitu. Twanga hilo sasa.
Yaani bichi boy, mwanaume mzima unatembea na 400 mfukoni au sio?
Ndugu yangu, kazi yangu ngumu.
Yaani mwanaume mzima unatembea na 400 au sio? Afu unapita hapo unachamba umbea, unafika unamwela tu mwanangu, si ndio hivyo?
Ndugu yangu. Wana. Utaniua ndugu yangu.
Yaani umechamba umbea, umeambiwa alafu dakika ya mwisho utadharau, si ndio hivyo?
Amna ndugu yangu.
Hii sura inachekesha.
Haichekeshi.
Hii sura ya baba ya mama yako.
Au wala. Au hapana. Oh.
Maskani unafika kama hivyo, dakika ya mwisho utadharau, si ndio hivyo?
Amna ndugu yangu.
Simama.
Nisimame. Aya. Nimesimama.
Oe, mkono wa radi, ngumi ya radi. Hataki dharau maskani kama hivyo.
Siku nyingi aya ndugu yangu. Jamani. Mbona utaniumiza mimi jamani.
Apotea.
Nipotee. Aya.
Chuchafu. Kuba babako mamako mdogo shangazi kaja ndo mfuko wa kwenu. Wanaitwa dharau maskani. Chupe bibi kavaa babu, boksa babu kavaa bibi. Ukicheka umecheka, usipocheka utachekeshwa. Mshamba wewe. Hapa maskani ukienda ile dharau, mtaa mzima hapa sitaki dharau. Mtoto alamu utadharau maskani.
Kwa mwanangu umezingua katika siku hiyo, zingua leo. Si unajua? Wewe ule blaza unamtemeshaje blaza?
Kwa yule baza wako. Afu dakika mwisho usiletee dharau. Sawa?
Oa. Wakati mwenyewe mwewe umesikia?
Apotea. Jichenge.
Tutasomana maskani, si unajua?
Na ukija maskani uje na kiete mshamba wewe.
Baridi.
Chuchafu.
Tutasomana, tosi mjanja.
Fika huko. Mtu dharau maskani. Mkubwa na mdogo wote chuchafu, kubwa bako zenu. Masema tuishi hivyo.
Ina maana wewe na wewe bwana wako mnaunda njama za kutaka kuniangamiza?
Sana baby, huyu ni kakaangu.
Hebu nisikilizeni. Amna, ni wazazi ndio walikuwa wakihitaji kwamba uende Kongo. Sasa nilikuwa nikimwambia kwamba usiende, maana kuna vita, utakufa.
Ah, kumbe shemeji. Kuwa unanijali sana. Sawa. Baby, fanya harakati basi.
Unamaanisha nini?
Ah, shemeji. Ah, shemeji umepoa. Yaani umepoa, yaani ukifa huwezi shemeji yangu. Kweli hapo umecheza shemeji yangu. Sasa baby, mimi natoka mara moja.
Aya.
Nienda zangu huko juu.
Sawa, bye.
Tutaonana bana.
Tunaishi kwa kusalitiana, tunaishi kwa kuumana. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Oh.
Kukwambia mambo yasiyo kuhusu.
Rafiki kamsaliti mwenziwe, mke mume anaweza kamsaliti mkeo, na mke anaweza kamsaliti mmeo.
Vijana wanapiga wale. Baza pupu.
Watu tukaishi kwa kusalitiana.
Baza pupu.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako.
Karibu. Kweli nimeamini ukubwa ni jalala. Nilijua tu utakuja. Ah, niambie nikusaidie nini?
Ni kweli kaka. Mwisho wa siku ni lazima ya zamani tuachane nayo na tugange yajayo. Kaka, unajua kikweli kuna kitu ambacho mimi kinanitatiza na si kingine, ni kuhusu mke wangu. Hivi bro, inawezekana vipi mwanamke umwachie 1000? Tena 1000 yenyewe ni ya mvutano. Afu unarudi unatoka kazini unakutana na wali, soda.
Hivi unaona bro, kweli imekaa sawa?
Ukujaribu kumuuliza chochote?
Sasa hapo yajayo ndio yanafurahisha kaka. Namuuliza, ananiambia eti sasa hivi ameamua kujishughulisha.
Yule hakuna anachojishughulisha, bali anashughulishwa. Kibadi, pale hauna mke. Na kwa nini nasema hauna mke? Kwa sababu mimi nimemtongoza mke wako. Na mimi ndio nimempa pesa. Sijui kwa nini hakukwambia kwa nini nimempa pesa. Lakini sikufanya kwa ubaya, nimefanya kwa kutaka kujua. Na isitoshe nimetoa pesa kwa sababu wewe ni familia yangu. Lakini ukweli ni kwamba pale mke huna.
Kaka, hivi unaona unachokiongea wewe kinatoka akilini kwako? Yaani wewe umeshindwa vipi kunipigia simu yangu mimi nikaja kuchukua hela kama ulikuwa unahitaji kweli kufanya msaada na mpaka umtongoze mke wangu? Hivi bro, hivi unawezaje ukafanya mazoezi uwanja wa Mkapa afu mechi ukafanyia Chamazi? Hivi naingia akilini kwako kweli kaka?
Lakini mimi sijafanya kwa ubaya.
Haujafanya kwa ubaya nini bro? Haujafanya kwa ubaya nini? Yaani mimi najaribu kumtafuta kunguni ninayejua yuko kwenye kitanda changu, kumbe yuko kwenye nguo zangu, tena nguo za ndani kaka. Bro, yaani kweli mwenye asili yake huwa haachi. Kaka, wewe ni malaya. Tena ni kahaba.
Unasemaje wewe mshenzi?
Wewe ni kahaba.
Unasemaje wewe mpumbavu?
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na dunia, akatuachia amri kubwa ni upendo. Tupendane, tupendane. Leo imekuwa tofauti na jana. Tunaishi kwa kusalitiana. Tunaishi kwa